Ameishi pale for more than 25 years ndio anaita home. So mahali amejenga hiyo structure tunamsaidia kwa sababu iko kando ya barabara, lakini mahali hapa BBS Mall tumemleta, amevalishwa pale GGM Men's Collection, tumemfulia suti na viatu mzuri hivi, sasa ameng'ara kwa bei nafuu, na pia Muna Good Collection amempatia perfume ili anukie pale asikuwa na watu huyu mzee, hii suti yake usiende kuuza hiyo, unaitoa unaianga, utaenda kuuza na viatu utauza.
Kabisa. Na saa yote nukia vizuri, nukia vizuri.
Sasa hii hata ukitembea town unajua wewe unakaa tajiri karazinga bana.
Baba, hebu leta hii bag nikuoneshe. Unaona hii bag? Leta hii bag. Unaona hii bag? Iko na vitu yako. Ukitoka kuoga unapaka hii. Ukitoka, angalia, unatoka kuoga unajispray.
Sasa kutoka
Hiyo ukitoka kwa bafu. Hii ingine sasa hiyo unaenda kuona Mosiria, unapaka hii.
unapaka hii
Unapaka hii. Sawa baba. Na nimekupatia ya mfuko, hiyo ukitoka kwa mfuko hiyo.
na hiyo ya mfuko ikaa kwa mfuko.
Sawa sawa.
So streetman pia anaweza ng'ara akae vizuri. Kwa wale mnatazama, huyu jamaa ni streetman, anakaa hapa Eastleigh. Ameona, shukrani.
Karibu baba, karibu.
Sasa jamani, tajiri hapa. Asante sana. Kumalizia. So tutembee. Huyu jamaa mkiona alikuwa kwa street. Kuweka kamera vizuri. Unaona vile tumevalisha yeye, tumevalisha yeye. Tumevalisha mwosho moja. Sasa wacha aende msikiti. Unajua akiingia msikiti la ataingia ndani mpaka mbele kabisa.
Ako sawa.
Sasa tunampeleka kwenye msikiti leo. Akiingia, unajua ni Muislamu na yeye swali. So akiingia kwenye msikiti, nataka aende aswali akipendeza, akae pale mbele, alafu tuendelea kumsaidia.
Na nukie smart.
Na anukie smart na Muna Udi Collection.
Yeah.
Yeah, so wale ambao mnataka kusupport watu kama hawa ama perfume kwa wale watu ambao wakitembea jasho yao inanuka vibaya, inaweza badilishiwa harufu yao iwe mzuri na Muna Udi.
Collect.
Haya, hapo hapa Eastleigh BBS Mall. Tupe namba yako ya simu.
Ground floor, GFE 128. Ukiingia gate A straight utaona. Footsteps zitakuonyesha kuna. My number is 0740397592.
Yes. Asante sana ma'am.
Karibuni, walete wote tutawarudisha.
Waleta utawarudisha Mombasa, hata Marathi utawarudisha. Wacha endelee na huyu mzee sasa.
Sawa, karibuni. Bye.
Mzee sasa twende hivi. Mzee umechanganyikiwa, umekuwa tajiri. Twende kule. Twende hivi.
Mzee yako huko.
Nani amebeba mzigo yake mzee hivi? Oi. Bebe hivi. Beba mzigo mzee, wewe tajiri hapo kubeba. Unatoka aje pale wewe? Nataka ule ni pige simu. Hebu tokeni. Nataka beba mzee. Video na hapa ni Wala mtembea.
Video.
Mzee karibia. Karibia.
Nice. Nice.
Sasa mimi sina pesa, nimemaliza.
Yes.
Toka Turkey, investor.
My number. Yeah. I normally come here. I normally come here.
Angepelekwa hapo. Twende naye mdozi hadi hapo. Hadi pale. Hadi pale. Unajua sasa ile ni
Haya tumpeleke hiyo mbele.
Eh.
Twende tu.
Twende.
Sini acha watu bana. Piga picha bana. Oh, mzee mnamjua? Wewe mzee.
Alikuwa na
Nataka nyumbani. Ule jamaa wake hapo wapi?
Mimi. Sasa ni mzuri ungefika pale juu wale watu pia waone mzee ameingia na suti na ameingia hivi. Hata kama dakika moja tu alafu Eh.
hapo sio? Twende basi.
Ya nyuma beta. Tupitia nyuma huko. Ya nyuma huko ni beta. Hapana, cheki. Cheki tunaangalia vijana. Acha apitie hapo. Hapo ni beta. Ndio tuende na hiyo.
Wapi tu?
Eh. Hapo iko beta.
Twende nyuma.
Twende na hivyo mdosi. Mzee ako wapi Ken? Kuja na mzee. Twende hivi sasa.
Huyo nitamleta mpe kazi. Eh?
Tuorganize. Shida ni tukiweka vijana wataiba. Tuorganize na management za huku tuweke. So ndio naeleza tuorganize. Tuwalete. Liz. Liz yangu yako ndio huyu. Ndio mzee. Aje? Vipi? Unamjua? Unajua ameniambia yeye anataka nipee lift.
Umekubali kutoka kwa hiyo nyumba ya stima?
Nyumba amesema atoke lakini apewe lift tu. Na kumjengea hapo lift hapo. Akai.
Mambo.
Poa, mko jo?
Yeah, job. Poa. Matunda iko wapi?
Huyo anataka kupiga moja.
Hmm? Yeah. Na hapo ungekuwa umeorganize gari teketeke. Organize gari teketeke. Wekeni huko. Organize piki gari haraka kama jamaa.
Mzee ameniomba logo. Oh, makao yake?
Eh, makao.
Na msonge chukue hiyo vitu. Nani ako na ile mzigo yake?
Ndio hizo hapo.
Mzee umefika, umesema unataka kutoka kwa uma yako lakini nimng'arishe.
Ni babu. Kaka yake achangi.
Eh? Mama, mzee amini. Hapa ndio niliwaambia.
Aje.
Poa.
Bamkubwa sana.
Oh.
Eh? Hii paka ni ya nini? Paka yako. Malio huko baba.
Aje.
Yaani ile kamera ile.
Nataka muende direct sasa pale ndani hapo. Na iko sawa.
Achana nayo.
Leo mpendeza, mtafute na mke aozwe akampikie.
Eh? Naona mzee sasa ako sawa. Mashallah.
Bado bibi tu apate bibi, apate bibi.
Unajua sasa unataka tajiri fulani. Nani ako ready kuwa bibi yake? Nani ako? Oh, ndio. Wewe ndio mwanamke. Nifanye hii ndoa tumalize. Nifanye hii ndoa tumalize. Waunganishe tumalize. Eh? Mama unapenda mzee? Mzee unapenda mama?
Na mimi
Eh? Nani mwingine? Hata unataka? Ni wasichana sisi mtamaliza mzee.
wasichana na wazuri.
Mtamaliza mzee.
Ah, wewe utamaliza wewe.
Eh? Waringo watamaliza mzee. Hajapata bibi. Wewe. Eh? Wewe ndio bibi mkubwa.
Vini. Vini.
Eh?
Mwita Swale.
Unataka mnini? Uone mrefu. Wewe wacha tupigwe sasa picha na mzee na girlfriend. Na hii ndio nitaimaliza saa hii niwashikanishe sababu bibi amesema
Wacha mzee atafute mke.
Munia mwekee pale kwa boma yao.
Wacha atafute mke mwenye hela yeye.
Mwekee pale kwa nyumba yao. Mnaenda kuishi na mzee sasa. Wewe mnaenda mnatafuta mnakaa na yeye. Hata unataka uvalishwe. Sasa hata wewe utakuvalisha.
Tutamtafutia mke.
Eh?
Huyu amekuwa smart.
Tutamtafutia, si huyu.
Huyu hamtaki huyu.
Ah, huyu mwache yeye ndiye amemchagua.
Wamemkataa. Wamesema huyu mama. Eh?
Wacha kuharibia mzee nini?
Si wewe umechagua yeye.
Wewe mzee pata bibi unamkulia moto nini?
Mzee hajapata bibi.
Unamkulia moto mzee, unataka kwa bibi yake nini?
Sawa. Mzee, ulikuwa unataka 1,000.
Akiuza makaa uko unamsaidia.
Shika hiyo 1,000. Uko na mkate pale, mwanze kula na bibi yako. Kesho tunakuja kuvalisha bibi.
Mosiria next president ni wewe. Wewe unasaidia.
Kweli?
Ai, huyu tutampa. Tena free.
So,
Mweshi.
leo nilikuwa napita hapa, huyo mzee tukampata hapa, nikaambiwa tumsaidie vile tunasaidia wengine. Mzee akasema yeye hataki kutoka hapa, ile kitu tu anaomba kwangu nimpatie luku, nipatie viatu, nguo safi na 1,000. Na mimi nimetimiza ndoto yake.
Ndio tumeenda BBS Mall.
Mzee, nimetimiza.
Mmeenda.
Eh?
Ate?
Bado bado bado.
Wacha tuambie mzee, ulikuwa unataka nini?
Affordable housing.
Ulikuwa unataka nini? Ulikuwa unataka 1,000, viatu na nguo mzuri. Nimekupatia ama sijakupatia?
Kuna mama mwenzako pale nataka aende amsaidie.
Nimekupea. Sasa uko nayo?
Mheshimiwa Bosire, tuko na shida moja.
Ona, Mosiri, kuna shida kubwa, kuna mama amezaa pale na hana chochote, ako stranded hapa tu pale, ametoka tu hospitali saa hii leo.
Ako stranded. Ana mahali ya kukaa, ametolewa maternity, ako in need. Saa hii tunataka umsaidie. Twende tukupeleke saa hii.
Ametolewa maternity, amedischargiwa.
Toka kidogo mzee, toka toka toka.
Twende na wewe.
Saa hii twende tukuoneshe, ako hapa cross the road. Ako hapa cross the road.
Hapa tu across the road si mbali. Eh. Hatumjui ni mama amekuja tu.
Ako hapa cross the road.
Twende ukamuone.
Wacha kwanza saidie huyu kwanza. Ah, huyo shasaidika.
Huyu ashasaidika.
Huyo mama pale ako stranded.
Huyu ashasaidika huyu mama.
Ah, ni mama ametoka.
Ona, wewe.